Ni takribani majuma mawili yamepita tangu klabu ya Simba Sports Club ilipoondoka nchini Tanzania kuelekea nchini Misri katika mji wa Ismailia, ambapo imeweka kambi ya kujiandaa na mashindano kwa msimu wa mwaka 2024 na 25. Lakini cha kushangaza ni kuhusiana na mchezaji wao Kibu Denis Prosper kutoripoti kambini, na ikiwa tayari ni mchezaji ambaye wametoka kumuongezea kandarasi ya kuitumikia klabu hiyo mpaka mwaka 2026. Klabu ya Simba ina utaarifu umma kuwa mchezaji wake Kibu Denis Prosper hajaripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2024-25. Tunapenda kuutaarifu umma kuwa Simba tulimuongezea Kibu mkataba wa miaka miwili zaidi utakaoisha Juni mwaka 2026 na kumlipia stahiki zake zote za kimkataba. Hata hivyo, mchezaji huyu amekuwa akitoa sababu kadha wa kadha zinazomfanya kushindwa kuripoti kambini. Kutokana na utovu huo wa kinidhamu, klabu itamchukulia hatua stahiki za kinidhamu na umma utapewa taarifa. Taarifa hiyo imetolewa na idara ya mawasiliano ya klabu ya Simba Sports Club Julai 23 ya mwaka 2024. Taarifa hiyo imetufanya tumtafute Ndurumo Majembe, wakili msomi, kuzungumzia sakata la mchezaji Kibu Denis na klabu ya Simba.
Haki ya mchezaji moja kwa moja zinakuwa zinaendana na masharti ambayo yako katika mkataba. Sasa bahati mbaya mimi sina uelewa na mkataba uliopo kati ya Kibu na klabu yake, lakini haki za klabu pia ziko katika mkataba. Kwa sababu unajua mikataba inaweza kutoa masharti mbalimbali kwamba umechelewa mazoezini kutatokea hiki, umechelewa kambini kimetokea hiki, kuna utovu wa nidhamu kutatokea hiki, kutatokea kile. Lakini labda ikifikia hali ikawa ni ngumu kabisa kwamba hakuna maelewano kati ya mchezaji na klabu, nafikiri klabu inaweza ikaamua kuchukua hatua za kwenda kumshtaki mchezaji, ama mchezaji kama anaona kwamba yeye ndiye amekosewa akaamua kuishtaki klabu.
Ni wapi hasa ambapo klabu inakwenda kumshtaki mchezaji ama mchezaji anakwenda kuishtaki klabu?
Unajua mambo yanayohusiana na mikataba ya kandarasi za mpira, chombo cha maamuzi kulingana na kanuni za bodi ya ligi za TFF ni ile kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Hiyo ndio yenye mamlaka ya kushughulikia mambo yote yanayohusiana na kimkataba. Lakini kama ikionekana kwamba mchezaji amekuwa ni mtovu wa nidhamu, pia kuna kamati ya nidhamu ambayo inashughulikia mambo kama hayo. Kwa hiyo kama ni klabu itaona kwamba swala la Kibu sio pase la kimkataba, badala yake ni la kiutovu wa nidhamu, basi wanaweza kumshtaki kwenye kamati ya nidhamu, lakini kama ni swala la kimkataba kwenye kamati ya sheria na haki za wachezaji.
Mchezaji kwa kulingana na sheria anaweza akalazimisha kuondoka katika klabu kama klabu haina ridhaa ya kutaka kumwachia.
Anaweza. Unajua uzuri, tumejifunza vitu vingi sana, lakini naamini mkataba wa Kibu utakuwa na masharti ambayo yanaonyesha kwamba akitaka kuondoka kwenye klabu inayomiliki sasa hivi anaweza akafanya vipi. Moja kati ya namna ya kuondoka ni kununua mkataba wake kwa thamani iliyowekwa, yani buyout clause, kwamba mimi nataka sijisikii radhi kuendelea kuitumikia klabu yangu kulingana na mkataba ulivyokaa, basi yeye atanunua mkataba kwa thamani ya buyout clause ambayo iko pale, umeona. Kwa hiyo hapo ni kama hakuna mambo mengine yoyote ambayo yanaweza kumpatia nafasi ya yeye kuona kama ana sababu nyingine yoyote ya msingi ya kuvunja mkataba. Kwa hiyo kama ana sababu nyingine za msingi za kuvunja mkataba ambazo FIFA wameziita kama just cause, basi anaweza pia akaenda akashtaki ili aweze aone kama anaweza akapata justification ya kuvunja mkataba wake bila masharti. Lakini kama ameona kwamba hayuko radhi na hana sababu za msingi za kuvunja mkataba, obviously atabidi tu aununue mkataba wake. Unajua FIFA hairuhusu sana watu kuingia na kutoka kwenye mkataba kirahisi rahisi. Kwa hiyo huwezi kufika tu ukaamua kwamba leo asubuhi bana, mimi sitaki kucheza, nataka niondoke. Umeona? Kwa hiyo ukiamua kufanya hivyo, fanya kwa mujibu wa kanuni zinavyoelekeza. Aidha mnakaa chini mnakubaliana na klabu, klabu inaamua kukuachia uondoke. Hiyo ni option ya kwanza, lakini option ya pili ni kuamua kulazimisha wakuachie kama una sababu ya msingi. Kama una sababu ya msingi, yani itakula kwako.
Lakini mimi ninavyofahamu Simba kama taasisi wako makini sana. Hiki kitu walishakiona mapema kwa wachezaji wengi waliotangulia siku za nyuma. Sidhani kama Kibu anaweza kuwa amewaweka kwenye mtego ambao Simba watakuwa wanaenda kupoteza. Nafikiri yeye mwenyewe kama anafanya hayo mambo, basi labda kama ana vitu fulani ambavyo sisi hatuvijui, kwa vile nimetangulia kusema kwamba masharti ya mkataba wake yako vipi, labda kama ameshauriwa na watu kwamba anaweza akapata haki na akaamua kuondoka ama akatunisha misuli, na hiyo misuli yake ikamwonyesha kwamba ana haki ya kuamua kugomea kucheza ama kugomea kutekeleza masharti ya mkataba, na akawa amefanya hivyo bila kupata madhara yoyote. Lakini kwa namna ninavyoifahamu Simba na kwa mambo ambayo nimeshiriki kwenye kudili na mambo ya mikataba ya wachezaji wa Simba, kuna mlima mrefu sana Kibu anaweza kuwa yuko.
Wakati huo huo, klabu ya Simba mpaka sasa imekita kambi yake nchini Misri katika mji wa Ismailia ambapo inaendelea na maandalizi yake ya kuelekea msimu mpya wa mwaka 2024-2025, na hapo jana imecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Keno Sports Club na kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Endelea kufuatilia, tutaendelea kujuza kile kitakachojiri. Jina langu naitwa Filimoni Mawazo. Hii ni Sauti Digital.